Bwana Yesu apewe sifa. Nataka nizungumze na wewe jambo zuri kabisa. Kuna kitu ambacho watu wengi hawakifahamu, lakini leo nataka nikupe siri ya jinsi gani unaweza kuongeza miaka yako. Unaweza ukashangaa kwamba hiki ni kitu gani, kwamba inawezekana mtu kuongeza miaka yake ya kuishi. Ndiyo, inawezekana. Na leo nataka nizungumze na wewe mambo matatu yanayoweza kukufanya kuongeza umri wa miaka yako kutokana na Biblia na neno la Mungu. Jambo la kwanza linatoka katika Mithali sura ya 10 na ule mstari wa 27. Katika Mithali sura ya 10 na ule mstari wa 27, Biblia inasema hivi ya kwamba kumcha Bwana kwaongeza siku za mtu, bali miaka yao wasio haki itapunguzwa. Jambo la kwanza ili kuweza kuongeza umri wa miaka yako au kuongeza miaka yako ya kuishi katika hii dunia ni kumcha Bwana. Unapomcha Bwana una uwezo wa kuongeza miaka yako ya kuishi. Nini maana ya kumcha Bwana? Kumcha Bwana, ukisoma katika Biblia kwenye kitabu cha Ayubu ile sura ya kwanza na ule mstari wa kwanza, Biblia inasema ya kwamba palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake aliitwa Ayubu. Huyu mtu alikuwa ni mkamilifu na mnyenyekevu mbele za Bwana, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Kwa kumcha Bwana ni kuepukana na uovu, na unapomcha Bwana ukiepukana na uovu, itakuwezesha na kukusaidia kuishi maisha marefu katika hii dunia tunayoishi kwa sasa. Lakini unaweza ukaona kwenye Biblia kwenye kitabu cha Isaya sura ya 38 ule mstari wa kwanza mpaka wa sita, Biblia inazungumza habari za mtu mmoja anaitwa Hezekia. Wakati huo Hezekia aliugua, akawa katika hali ya kufa. Biblia inasema ya kwamba Mungu akamtuma nabii Isaya mwana wa Amozi aende kwa Hezekia, akamwambia Hezekia, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa, hakika hautaishi. Na ndipo Biblia inasema ya kwamba Hezekia akageukia ukutani kwake, akaanza kumwomba Mungu, akaanza kumkumbusha Mungu akimwambia, e Mungu, kumbuka nilivyoenenda kwa ukamilifu mbele zako, kumbuka jinsi nilivyofanya kazi yako kwa uaminifu. Na baada ya Hezekia kumkumbusha Mungu kwa mambo mengi na kwa machozi na kwa kulia, Biblia inasema wakati Isaya mwana wa Amozi anatoka kwenye nyumba ya Hezekia, kabla hajafika mbali, neno la Mungu likamjia nabii Isaya kumwambia, rudi kwa Hezekia ukamwambie, hakika nimeyasikia maombi yako na kilio chako, na sasa nitakuponya na kukuongeza miaka 15. Biblia unaona ina Mungu anamuongeza Hezekia miaka 15. Kwa sababu gani? Kwa sababu alikuwa ni mcha Mungu. Lakini jambo la pili, ili uweze kuongeza miaka yako ya kuishi ni kuwaheshimu wazazi wako, kuheshimu baba na mama yako, kuheshimu watu waliokuzidi umri, kuheshimu wakubwa, kuheshimu kila mtu. Hiyo ni silaha kubwa itakayokusaidia kuishi maisha marefu katika hii dunia tunayoishi. Tunaweza tukaangalia katika Waefeso sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa tatu, Biblia inasema, enyi watoto watii